Kawaida.
Shwari, niambie kama kaa.
Shwari. Nani tena anapita njia za Muba huyu?
Eh.
Nani anapita njia za Muba huyu? Naona nywele
Kitaa mwanangu, si unajua?
au sio mtaani? Au huko nimetoka mimi huko kuna ubishi huko.
Mtaani.
Na wenyewe unaanza kutengeneza vipi nywele? Kama unaanza kutia kwanza wevu au unaweka kwanza black?
Ah, waga wanaanzaga wevu, wakimaliza wevu wanakuja wanaweka black.
Unaweka black.
Yeah.
Maana yake kuna watu wengine waga wanachanganyaga zote, unajua ile kuchanganyaga zote.
Wanapiga zote kwa pamoja?
Mimi kuna mteja wangu saa nyingine akija saluni, bwana Muba leo niko fasta, kuna sehemu natakiwa niwahi.
Eh.
Kwa hiyo inabidi mimi nimpige zote, nikimpiga low cut moja fulani ya hatari, nachukua wevu na black ile nikiziweka, afu kitu kinakuwa dakika 5 nyingi.
Mm. Hiyo sijai kuona.
Inabidi siku uje sasa tukufanyie.
Haina noma basi, mimi nitakaribia.
Leo naona ushapendeza yani.
Leo tena nishapendeza hapa.
Joni, unamuona ndugu yako?
Niambie mbaba.
Joni uko busy na
Nakuaje mwanangu?
Kitu kama kawa.
kitabu leo, leo sijui nasoma soma mambo gani leo.
Naona kitani wanatisha mbaya.
Kuna
Eh, hatari.
Ha?
Kitani huko hatari mwanangu.
Kuna habari gani huko?
Mwanangu kuna story moja nimeiona hapa yani ni shida kidogo.
Haihusiani kabisa na mjomba Kitale humu au hii mambo ya kidunia zaidi.
Amna, yani jinsi hizi picha zilivyopigwa yani.
Hata hapo sasa nimeweza kukuelewa.
Unaona hizo picha unajua zimepigwaje hizi? Ni noma.
Kamera zile za kukaa juu ya mti nini alafu unapiga chini hivi.
Hamna, sio hata kamera juu ya mti.
Huyo unamsogeleaje kumpiga picha sasa?
Yaani unaona walichokifanya hapa? Wamefunga nani?
Ah ah.
GoPro kwenye vigari vya watoto vile.
Niambie dadake.
Aha.
Mambo vipi?
Aha, safi.
Shwari kama kawa.
Inakuwaje SJ?
Kama kawa.
Kitu.
Nimefurahi kukuona mwanangu.
Naona bie.
Ah, hilo hug lako kama kumbo la rugby. Sijawahi kujikuta juu ya meza.
Fresh mwana.
Inakuwa shwari mwanangu.
Fresh mwana. Fresh.
Design kama anataka kusukuma hivi.
Unaona unachokifanya hapa Muba?
Eh, bwana. Acha nikae hapa.
Umefunga hapa. Umefunga GoPro kwenye vigari vya watoto vile.
Thanks man.
Alafu si vina remote vile vigari. Kwa hiyo wameviingiza kwenye mbuga, wamepata picha kama hizi.
Ndio.
Ah, bwana wanafanyaga hizo mwanangu.
You see?
Hatari sana.
Kuna nyingine wanazifunga kwenye ndege, ndege anaenda rrrr, afu anarudi mwanangu.
Hatari.
Nimeipenda sana hisi.
Fresh kichizi, yeah. Mtaalamu wa hali ya juu.
Hatari sana.
Shehe vipi?
Ufagio Muba
Shwari, niambie.
Shwari. Eh, bwana.
mshikaji wangu, kwanza tumefagia mwanangu mpaka sasa hivi bado tu.
Jamani hizi karata kama hazijatimia hivi. Kuna mtu anaiba majoka anaenda nayo kwao. Sasa unamlambisha nani? Konda. Ah, come on man.
John si ndio michezo yake hiyo?
Nafeli.
John juzi tulimpa 5 akasema ili joka subiri nilifiche.
Yaani kwanza tumefagia mwanangu.
Majoka yote yameondoka sasa.
Amelificha, amelificha.
Majoka mnaenda
Kwanza asubuhi tumeingia tumefanya usafi mwanangu, ufagio mpaka sasa hivi bado uko pale pale.
kumlambisha nani Joni?
Saluni umbabu, saluni ufagio, saluni vitu vinahusiana hivyo, uweke nyuma hapo.
Mwanangu umefeli.
Inakuwaje?
Shwari mwanangu, niambie.
Karibu sana bwana.
Nimeona umeshika karata, nimekumbuka kitambo kidogo.
Ehe.
Kipindi hiko
Kitambo mzee wa nani? Karata tatu ni.
mambo yetu. Unajua mimi nimepitia sehemu nyingi mbaba.
Ulikuwa unakula, ulikuwa unaliwa. Maana yake mimi nakumbuka
Ah, Muba.
Wanasema
Bagamoyo walinichukulia hela yangu.
Ati eti ulikuwa unakula ulikuwa unaliwa.
Yaani zile kata tatu ulikuwa wewe ndo mcheze, yani ulikuwa kuna wale wachezeshaji wale, wewe ulikuwa mchezeshaji au ulikuwa ni mtu ambaye wanaitaga ile
mwanzoni nilianza, nilikuwa naenda mimi nashiriki.
Eka vitu vyako nyuma wasije wakakunania. Ukaonekana unaringishia bure kwamba una gari na simu kali. Haya, twende.
I say. Umeona eh? Mwanzoni nilikuwa nikienda, nilikuwa nashiriki kucheza. Nilikuwa nakula, nilikuwa na bahati sana.
Mhm.
Ndio.
Kumbe ule mchezo ukiwa mgeni, huwa bahati yako kwanza unakuwa unaanza unakula, unakula, unakula.
Unakula sana yani.
Alafu sasa ukishakuwa mwenyeji sasa, unakuwa unaanza unaliwa, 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 unaliwa. Kwa hiyo sasa baadaye nikaona huu mchezo sio mzuri. Unajua ilifikia kipindi nilikuwa nachukua godoro, kitanda, kabati, naenda mimi naeka bondi madi nipate hela, nikacheze kamari nirudishe pesa zangu. Bwana we, ilifikia hatua mimi nikawa nalala chini ujue.
Mm. Haiwezekani.
Ala,
Kuna ule mchezo, kuna wale watu ambao wanakuwa pembeni. Mimi nimeliwa Bagamoyo, wale wanakuwa hapa kala, hapa kala, wale ambao wako pembeni wale.
wanapandia. Ah, wanapandia.
Hapo kapata, hey, amekosa wale. Wale unawazungumziaje wale?
Ah ah, tofautisha karata tatu na ile michezo hiyo, sijui kapata, sijui kafanya. Kuna mchezo fulani ujanja ujanja fulani hivi unatumika, acha zile.
Mm.
Kuna zile ambao mchezo ule, yani ile kamari kabisa watu wanakaa maskani nini.
Mm.
Tofautisha na ile kapata sijui kala, wale wajanja wanakuwaga wenyewe tu.
Sasa
Wale wezi wale wezi.
Ukijitera ukiingia unakuwa peke yako, wale wenzio wote wale kitu chao hichi.
Wale wanakuwa wezi wale.
kimoja
Auli pale.
Utalia pale.
wanakuchungulia hata. Kwa hiyo ushai kuchezesha nayo?
Mimi mtoto wa Mwananyamala, unajua sasa hivi mambo yashapitaga, kuna mambo mengi tushafanya,
Ah, umeshawahi kuchezesha?
Okay.
tunasahau hayo.
Okay.
Eh.
Makochari pia anajua jinsi ya kuchezesha hizi kama karata au ile kuna kama kimpira hivi anakiweka kwenye glasi hivi afu anakuambia kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi, mwisho wa siku unakipoteza, ukisema kiko hapa unaambiwa hola.
Eh. Mm. Wizi mtupu. Ule wote ndio wizi ambao tunaosema.
Upigaji.
Yeah.
Eh, ule.
Sasa hivi kuna hii ya kubet ya football.
Ambayo imeingia vijana wengi sana hata kazini hawaendi.
Ukiwakuta kama wako shule hivi wanasoma.
Ehe, na mkeka wao. Hiyo unaizungumziaje?
Da, kiukweli mi sijawahi, ila naona tu. Mi mara nyingi waga natabiri nikiwa mimi mwenyewe tu nyumbani naangalia mpira nasema kwamba leo Real Madrid inashinda, leo Barcelona wanashinda au leo Liverpool wanashinda.
Mhm. Mm.
Lakini sio mimi niende eti niweke hela yangu kwamba eti 500 una beti utakuja utapata 800,000 au milioni.
Sawa sawa.
Huwaga siaminigi kitu kama hicho, ingawaje kuna watu wengi washawahi kuja kwamba bwana nimekula leo 400,000, nimekula 200,000, nimekula milioni.
Mm. Siku akilio hawasemi lakini.
Hawasemi. Na ule mchezo muhindi uchawi wake jinsi alivyoweka, unaliwa sana unakula mara moja. Kwa hiyo unaweza ukahisi kama umekula 800,000 kumbe
Mm.
Kumbe umeshapigwa za kutu.
ulizoeka ulishapigwa zaidi ya 800,000.
Hiyo mimi nakubali.
Mm.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Lakini mimi sijawahi kushiriki kitu kama hicho, ila mtaani kwetu kule Kitamo na Nyamala, unaweza kukuta watu kama wanasoma vile.
Mm.
Unajua sasa ile inaitwa ya mbwa ile, kama ya mbwa anakimbizana ile.
Yeah.
Ile mimi nilichukua milioni 2 kasoro 30,000 mwaka juzi, mwaka kama miaka 4 hivi, maeneo ofisini kwangu kulikuwa kuna wanachezesha ile. Kwa hiyo kuna siku ni kama ilikuwa ndo kama unavyosema wewe, yani nilitokeaga hivyo.
Bahati yako.
Bahati.
Washikaji wakaniambia kachukue boxer, kachukue boxer, nikamwambia acheni mambo yenu.
Wewe ngoja nimuulize Muba.
Ulisha kucheza mara ngapi?
Yaani ni kucheza nachezaga kwa, yani sio ile kila siku kila muda nilikuwa nacheza kwa sababu ile ofisini kwangu, salon kwangu,
Ehe, nataka kumuuliza hivyo.
Sawa sawa.
yani nilikuwa inacheza ile kwa kama ile kiaina hivi afu basi sio kama mchezaji ambaye niko nimezoea kucheza mara nyingi. Sasa kuna siku ndo nikacheza usiku nikashinda 600,000, yani ule mbwa namba 6 na odds ya 6, ukimwekea 100,000 anakuja namba 6. Kwa hiyo sisi tuko pale pale ofisini, kwa hiyo tushaona ule mzunguko upoje kila siku.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa ule mzunguko naujua. Kwa hiyo ule mzunguko ulipofika jioni nikajua leo namba 6 lazima atakuwa yuko mbele. Kwa hiyo nikajilipua nikaweka 100,000 yangu tu bana, 100,000 sitakitangulia kweli.
Ukapiga 800,000.
Nikapata 600,000, 600,000 nikapata. Kwa sababu sana odds ya 6. Kwa hiyo nilipopata 600,000 asubuhi nikaamka na mzuka, ndo kuna odds nikaiangalia nikaiona hii itasoma.
Mm.
Nikaweka 50,000 1 5, yani kwamba namba 1 akishinda nyuma atokee mbwa namba 5. Kwa hiyo ndo alienda hivyo hivyo mpaka mchezo unaisha. Kwa hiyo 50,000 kulikuwa kuna odds ya 36 pale, kaja milioni 2 kasoro 30,000.
Ndo machizi akana kwamba kanunue boxer.
Bana mimi nikamwambia bana acheni hayo mambo.
Wakisema kanunue boxer ndo na maana gani?
Walisema nikanunue pikipiki ili yule mzungu yani tuweke
Pikipiki.
Ah.
kumbukumbu, yani boxer ile pikipiki yani ilikuwa inauzwa ndio ile.
Okay. Nilikuwa najua labda boxer yako chafu, watu wanakwambia kanunue nyingine.
Sio boxer ya dadi.
Boxer milioni 2.
Sasa si unajua unatoa katika hela hizo, unaenda unanunua boxer zako za kutosha.
Ukanunue boxer.
Kumbe boxer
Anazingua.
Boxer milioni 2.
pikipiki. Nilikuwa sijaelewa. Tuambie kuhusu wewe bana. Mimi nimekuwa nikikusikia kwa kipindi sasa.
Ndio.
Na kuna watu pia wamekuwa wakikusikia hivyo hivyo. Sisi tunataka utuelezee wewe historia yako, wewe ni nani, vitu ambavyo hujawahi kuambia watu wengine, tuambie sisi kuhusu wewe.
Sasa.
Vitu ambavyo mtu akisikia vitamfanya aamke kutoka kwenye kochi kesho asubuhi aende akafanye zaidi ili na wewe na yeye awe kama wewe au zaidi ya wewe.
Aha.
Yeah.
Mimi labda kwanza niseme
Mhm.
mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa katika mazingira ya dini sana. Unajua kwetu Uislamu ndio umekuwa kama, yani ndio kitu ambacho unatakiwa ufanye kuliko kitu chochote duniani.
Kama umezaliwa Saudi tuseme.
Ehe, yani kama
Kwenu kama Saudi.
mazingira ambayo yalivyo. Kwa sababu upande wa babu yangu mimi ni shehe kule Morogoro, upande wa mamangu pia ni shehe.
Yeah.
Kwa hiyo katika mazingira ukiangalia ilikuwa sio rahisi mimi kuja kuwa msanii. Kwa hiyo ulikuwa mgomvi mkubwa sana kati ya mimi na marehemu babangu kuhusiana na kujihusisha katika masuala ya sanaa.
Mwenyezi Mungu kwanza mlaze pema babako.
Amena.
Mhm.
Amen.
Ilienda ilifikia hatua mpaka mzee alitaka kunipa radhi mimi. Aliongea maneno mengi sana kiasi kwamba yalikuwa yananikatisha tamaa. Kuna kipindi nilikata tamaa kabisa. Lakini nilikuwa najipa moyo wa kwenda kumuomba babangu kila wakati kwamba baba, naomba uniruhusu niache mwanao nifanye, huenda ndiyo ikawa ndoto yangu ikaja kukamilika, nikaja kusaidia familia.
Mm.
Baba alikataa kabisa.
Mm.
Nikatumia mbinu ya kumzunguka, nikaongea na babu, babu akaja ndo akawa kama anamuomba mzee. Mzee alivyokubali tu, nafikiri haikuchukua muda mwingi nikaenda kufanya interview Kaole mwaka 2002. Nafanya interview nikapita pale. Nikaanza kuwa msanii, nikakutana na mtu mmoja anaitwa Tuesday Kiangala, Mr. Chuzi. Sijui kama utakuwa
Mm.
Choose,
unamkumbuka.
Mr. Choose namfahamu ya.
namkumbuka.
Mr. Chuzi kwa bahati nzuri tunatokea kijiji kimoja. Yeye ni Mluguru wa Kinole juu, Mimi ni Mluguru wa Kinole chini, lakini mto tunaooga ni huu mmoja, na mababu zetu wanafahamiana vizuri.
Mm. Okay.
Chuzi alivyokuwepo Kaole pale, kwa bahati mbaya Chuzi akatoka. Lakini utokaji wake nafikiri kulikuwa na kaugomvi ugomvi kidogo hivi, yeye na Christian Muhenga ambaye ndo alikuwa mkurugenzi.
Ulakini mwandishi eh.
Walikuwa wanagombania jina la mchezo. Christian Muhenga anasema mchezo wa Fukuto kaandika yeye.
Mhm.
Mr. Chuzi anasema mchezo wa Fukuto kaandika yeye.
Mm.
Kwa hiyo Chuzi akaamua kujiengua, yeye akatoka, akaenda akaandaa kundi lake linaitwa Fukuto Art Group. Wakati huo Kaole nao wana mchezo unaitwa Fukuto. Kwa hiyo Chuzi akaona, ngoja nimchukue mdogo wangu. Kwa hiyo nilivyoenda kule nikuwepo na Chuzi, tukaanza tamthilia yetu ya mwanzo kabisa inaitwa Valentine Day, nakumbuka.
Mm.
Tukaja rangi ya chungwa ndo mimi nikaanza kushiriki, Wajekundu, Jumba la Dhahabu, watu ndo wakaanza kunijua kwamba Kitale, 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 Jumba la Dhahabu 2007 2008.
Mm.
Baada ya hapo maisha yakaanza kubadilika. Alivyoanza kubadilika, hatujakaa muda sana, babangu akaanza kuugua. Alivyoanza kuugua kuna vitu vingi aliongea, ingaje vingine sitaki kuvizungumza kuhusu sanaa yangu, sitaki kuviongea kama nilivyoanza mwanzoni.
Kuhusu sanaa yako. Mm.
Ndio.
Haikukaa muda sana mzee akafariki.
Ay, samahani kidogo, kama usipotaka kuongelea fine, lakini nataka nikuulize tu vitu ambavyo alikuwa anaviongelea ni kuhusu kupingana na jambo ambalo unalifanya, ama kwamba pengine alikosea mwanzo kukwambia usifanye hivi vitu.
Alikuwa anamaanisha kwamba dunia tunaishi, lakini mwisho wa siku wote tunakufa.
Wote tunakufa.
Kwa hiyo kuwa makini na unachokifanya.
Mhm.
Usifurahie unachokifanya ukaja kusahau kinachotakiwa kukifanya, ili kwa Mwenyezi Mungu siku ya mwisho uwe kwenye njia salama.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa hakukataa ninachokifanya wala hakukubali ninachokifanya, ila kwa mwenye akili ataelewa nini alichokuwa anamaanisha.
Naam.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilimuelewa na nilimwahidi. Kwa hiyo na pia nakubali na naamini kwamba tunaishi, lakini mwisho wa siku kila mtu na imani yake atakayokuwa nayo, lakini vyovyote utakavyoamini, lakini mwisho wa siku
Njia yetu ni njia ni moja.
Njia hiyo hiyo moja.
njia ni moja tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada hapo mzee alipofariki, majukumu ya familia yote nikayachukua mimi.
Mko wangapi kwenu?
Sisi tuko watano na mimi ndo mkubwa.
Okay, na wewe ndo mkubwa.
Mkubwa dadangu wa kwanza ambaye yuko Zanzibar sasa hivi.
Okay. Mm.
Mimi wa pili kutoka mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo sterlingi na ndo naiendesha familia.
All right. Kibongo bongo au tuseme Kiafrika. Mara nyingi mtu mmoja anakuwa na mzigo mkubwa sana kwenye familia. Mara nyingi.
Ni kweli.
Yaani tunakuwa tunazaliwa wengi, lakini wa kutusua anakuwaga huyu mmoja.
Mmoja.
Sijui kama unanielewa. Na hiyo inakuwa sometimes inaleta ugomvi kwenye familia. Kwa sababu pengine unaweza ukaonekana unacho kingi, lakini ulichonacho sio kama ambacho wao wanafikiria unacho.
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Wewe unakumbana na hizo kwa kiasi gani? Kwa sababu I'm sure kuna watu ambao wamekusaidia wakati unakuwa pamoja na babako na mamako. Na pengine hawa watu saizi wana familia zao ambazo pengine wanakutegemea wewe kwa sababu unaonekana kwenye TV, unasikika kwenye redio, ingawa mfuko wako wewe mwenyewe ndo ambao unaujua.
Yaani siri ya maisha yangu nayajua mimi mwenyewe.
Ehe.
Mm.
Unakabiliana vipi na vitu kama hivyo?
Kwa ndugu au kwa jamaa na marafiki?
Kwa ndugu, jamaa, marafiki pia
Na marafiki.
Na watu
Hata
sometimes.
wanakuzunguka tu.
washikaji
Kwa ndugu sio tatizo, kwa sababu asilimia ya vitu vyangu vingi, biashara zangu nimewaweka wadogo zangu. Yaani wao ndo wanajua hiki kimeingia, hiki kinatoka. Kwa hiyo kujiendesha maisha yao wanajiendesha wao wenyewe kutokana na vitu vyangu ambavyo nimeviweka, afu wao ndio wanasimamia.
Wao wenyewe. Mm.
Kwa hawa marafiki ambao walinisaidia mwanzoni mpaka nikakua, mpaka nikafikia hapa nilipo, tunasaidiana endapo akiniambia nina shida na mimi ninacho nampa.
Mm.
Ila akiniambia nina shida afu sina, namwambia tu sina.
Mm. Okay. Kuna swala la marehemu Sharo.
Juzi nilikuwa naongea na Dick Sound.
Mm.
Akaniambia Kitale ndo alimtoaga yule jamaa.
Mm.
Umeona? Na ndo alikuwaga rafiki yake sana. Na ilivyotokea ajali, Mwenyezi Mungu alivyomuita jamaa, kama alikuwa hajakaa vizuri kwa muda mrefu hivi.
Mm.
Nataka utuelezee mahusiano yako wewe na yeye, na kama mnafanana fulani hivi. Nataka utuelezee mahusiano yako wewe na yeye na kile kilichotokea kilikuweka wewe sehemu gani?
Nianzie tulivyokutana au nianzie wakati tayari Sharo kashakuwa?
Mlivyokutana na mpaka mkasaidiana mpaka alivyokuwa mpaka lilipotokea la kutokea, kama hautajali.
Aha. Baada ya mimi kugombana na Mr. Chuzi, kupishana kibiashara lakini ya tulivyoondoka tukaandaa kikundi chetu kinaitwa Jumba la Dhahabu.
Mlipishana na Mr. Chuzi, eh? Okay.
Ndipo Snura akaja na marehemu Sharo. Alivyokuja na marehemu Sharo, sisi tukawa
Snura ndo alimleta? Okay.
sisi ndo tukawa tunaandaa tamthilia yetu mpya inaitwa Eli Kanza. Sharo alivyofika pale, moja kwa moja katika watu wote ambao walitokea kwa kubali, alikuwa amenikubali mimi. Na akanipa historia yake kwa ufupi kwamba alikuwa anatamani kuwa kama mimi. Mimi nikampokea Sharo, tukampokea wote, lakini katika mazingira tu kila shetani ana mbuyu wake.
Naam, she.
Sharo hakuwa karibu sana na watu wengine, alikuwa karibu na mimi. Unajua ukiwa unaanza kitu, ukienda sehemu ambayo kuna watu wengi mchanganyiko mchanganyiko, kuna watakukubali na kuna wengine watakukataa.
Wengine watakao
Hiyo kila mtu amekutana nayo hiyo.
Hiyo kila mtu anakutana nayo katika changamoto za maisha.
Yaani kabisa.
Sharo kuna baadhi ya watu hawakumkubali kabisa. Lakini mimi nilimpokea kwa mikono miwili. Baada ya hapo pakawa kama na kibifu na watu fulani ambao sitaki kuwataja kabisa. Ilifikia hatua katika tamthilia ambayo inaandikwa, mimi sikushiriki kama ipasavyo ninavyojua story inavyohusu. Ilibadilishwa kabisa kwa lengo la kunitoa pale nilipo, kunileta chini, kwa sababu nilikuwa kama nipo karibu na Sharo, afu yeye mwandishi au na watu wake wengine ambao wanakaa kupanga tamthilia iweje, walikuwa hawamkubali Sharo.
sehemu nyingine.
Baada hapo mimi nikaondoka. Nilivyoondoka kwenye, sisi tulikuwa tunajiita Jumba Arts.
Kwenye jumba la dhahabu. Okay.
Ila ni wasanii ambao walitoka Jumba la Dhahabu ambao tulikuwa tunaandaa tamthilia yetu ya Elikanza.
Sawa sawa.
Nilivyoondoka Sharo hakuweza kukaa pale. Akasema bro, kama unaondoka tuondoke wote.
Sawa sawa.
Mimi nikaondoka. Nilivyoondoka sikukaa hata wiki, nikawa napigiwa simu na mzee Majuto. Mzee Majuto ananipigia simu, ananiambia kwamba kuna tajiri mmoja anaitwa Alfani ambaye ni Aliliami, akawa anahitaji wasanii wa comedy. Basi ndio ikawa kama bahati, mimi nikamchukua Sharo nikaenda naye kule.
Nice.
Nilivyoenda naye kufika kule na mzee Majuto, tukacheza na Sharo filamu ya kwanza inaitwa Mtoto wa Mama. Sharo ndo akaanza ile style yake ya kukimbia, kamata Mwizman, kamata Mwizman.
Naijua ile.
Sharo ndo alianzia mle.
Ameanzia hapo.
Sasa.
Ilikuwa ni sini, lakini watu walimtambua kwa haraka sana. Alivyokuja kucheza ile Back from New York, basi ndo ikawa kwa heri kwa Sharo. Sharo akawa ametusua.
Kamaliza yani.
Kwa zingine zilikuwa zinakuja, lakini zilizomtoa ni hizo.
Sasa.
Mnaelewa? Baada ya hapo labda nizungumzie kifo chake sasa, baada ya tayari watu washajua kwamba Sharobaro akatoka akawa Sharo Milionea. Nafikiri historia ya Sharobaro, nafikiri utakuwa unakumbuka Dar es Salaam kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya Bob Junior na marehemu Sharo.
Sasa.
Baadaye tukambadilisha kumtoa kwenye Sharo, tukamuita Sharo Milionea. Nakumbuka siku hiyo alikuwa anaumwa marehemu Sajuki, anaumwa sana. Alikuwa anatakiwa aende kufanyiwa operation India. Palikuwa panatakiwa kama milioni 25 hivi. Kwa bahati mbaya Sajuki hakuwa na uwezo huo. Akawa anaandaa show zake, wasanii tuweze kumpa support ili apate hela aende atibiwe.
Nakumbuka Muba kipindi kile.
Ndio. Hata mwenyewe alisema.
Sajuki akanipigia mimi simu kwamba nakuhitaji uweze kunisaidia katika show yangu ambayo naandaa Iringa, ila namuhitaji na Sharo. Nikamwambia Sharo, Sharo akakataa kabisa. Akasema siwezi kufanya. Ni mara ya kwanza Sharo kunikatalia kitu mimi, kwa sababu yeye alikuwa ananichukulia mimi kama kaka kwa kitu chochote kile juu ya maisha yake. Alivyokataa, kwa sababu ni mara ya kwanza, mimi sikuchukulia kama ni tatizo. Nikachukulia tu ni sehemu mojawapo ya kazi, ingawaje tunaenda kumsaidia mwenzetu anaumwa.
Mimi nikaenda, tukaenda Iringa, tukawepo wasanii wengi, tukina Vincent Kigosi. Wengi wengi tulikuwepo. Baada ya hapo tuko kule Iringa, show leo tunapigiwa simu marehemu John Maganga amefariki. Kwa hiyo ikabidi wasanii tujikusanye tena tumalize zoezi la Sajuki haraka iwezekanavyo.
Yule msiba ulofanyika Mwananyamala yule.
Ehe, Mwananyamala.
Bonge jamaa yule msanii.
Jamaa bonge hivi alikuwa anachezaga naye mafilamu filamu haya, ehe.
Ndio.
Tukawa tunarudi sasa kwa ajili ya kuja kuwahi kwenye msiba. Tunafika Mikumi. Mimi nikaanza kuumwa sana, tumbo likawa linauma sana. Nikaomba gari isimame, nikaingia sehemu kwenda kujisikia
Masinema.
nika tuache huko, kila mtu kashaelewa nafikiri.
Of course.
Baada ya hapo Shalo mimi akanipigia simu. Lakini tofauti na siku zote, Shalo akinipigia simu mimi nakuwa happy.
Mm.
Kwamba mdogo wangu anipigia simu, oya inakuwaje? Oh mama, kama mwizi. Lakini siku yake akinipigia simu, yani nikiona simu yake hivi, ile amani ya mwili nakuwa yani nakuwa haipo. Kwa hiyo napokea tu, niambie mdogo wangu.
Maskini.
Yeye yuko happy, mimi yani sina furaha kabisa. Basi ikawa hivyo mpaka tunafika Dar, tupo mataa sasa, Ubungo pale. Shalo ananipigia simu. Brother, mimi naenda Tanga. Unaenda Tanga? Shalo, si nimekupa taarifa ya msiba na unatakiwa wewe uwahi kwenda msibani. Kwa sababu wasanii wengi hawako Dar, wasanii wengi tulikuwa Iringa.
Mm.
Umekataa kwenda kwa Sajuki na kutuma tena uende kwenye msiba, unasema hutaki, unaenda Tanga kwa mama.
Mm.
Kuna nini kwani? Akaniambia mimi niko poa, lakini lazima leo niende Tanga. Mimi kama simuelewi hivi. Ilifikia hatua mpaka mimi nikawa nataka kupanic sasa.
Mm.
Ambia bro, wewe niache tu mimi niende Tanga, kuna hela nampelekea mama, kuna biashara nataka mama kule afanye. Mimi nikamwambia sawa, wewe upo wapi? Ambia mimi niko Ubungo. Wakati huo na sisi tuko Ubungo sasa.
Mm.
Upo Ubungo, mbona mimi sikuoni? Wakati huo mimi nimekalili Opa, gari yake Opa.
Mm.
Kumbe wakati anatoka yeye kabadilisha gari, kaenda kumpelekea Mudisuma Opa, yeye kachukua Alia. Sawa. Kwa hiyo wakati tunaelekezana pale kwenye mataa, nipo kwenye gari unioni mimi mbona kuona?
Mm.
Sasa mimi natafuta yeye, kumbe ananiona nimetoa kichwa dirishani.
Mm.
Mimi simuoni yeye. Umeelewa? Kwa hiyo taa zinaruhusu, tunapishana sasa. Yeye anaelekea njia Morogoro Road anapandisha, sisi tunashuka tunaelekea Mwenge ili twende Mwananyamala.
Mm.
Ndio Shalo katoa kichwa kwenye Alia. Oya brother, oh mama, unajua zile swaga swaga swaga
Mm.
Kwa hiyo ukamuona kabisa.
zake zile. Mimi nikamuona kabisa, umeelewa?
Aya.
Kwenda mbele sisi tunakaribia kufika mawasiliano pale. Shalo anipigia simu, brother, nimepaki gari niko Ubungo Maji hapa. Siwezi kwenda peke yangu. Njoo twende wote kesho tuwahi turudi msibani. Nikamwambia Shalo, mimi binafsi kwanza siko poa, naumwa kinoma. Shalo akaniambia, wewe njoo tu twende. Umeelewa?
Mm.
Mimi nikamkatalia, nikamwambia kutokana kuna msiba, ingawaje naumwa, acha mimi niende msibani saa 11 hiyo. Shalo anawasha gari anaondoka.
Ni saa 11, saa 2 ndo alifariki saa 2.
Mimi nafika msibani kwa John, hali ikawa mbaya kabisa. Baadhi ya wasanii pale wakaona, tumetoka na Iringa mwenzetu mpaka dakika hii hali yake sio nzuri, afu kafika msibani fulani na fulani mpeleke nyumbani kwao kwa sababu sio mbali na kwenye msiba.
Mm.
Baadhi ya watu wakanikokota, fika mpaka nyumbani, mke wangu akanipokea, nikalala kwenye kitanda. Nakumbuka nilikuwa nimelala hivi, nimelalia tumbo, mara simu inaita.
Mm.
Oya, naangalia Shalo. Brother, niko Chalinze hapa. Mwanangu nimeshuka, kuna watu kibao mwanangu wananifagilia. Uko Chalinze sasa mimi nimelala afu naangalia muda Chalinze. Saizi. Shalo uko Chalinze kweli? Wallahi tena niko Chalinze. Umeendeshaje gari? Umeona, kwa sababu yule alikuwa na mkataba na Bakhresa.
Mm.
Akifika sehemu kama kuna promotion hivi, alikuwa anashuka aonekane anaenda kununua kinywaji chochote cha Bakhresa, aonekane anakunywa tu, basi alikuwa analipwa kwa mwezi.
Mm.
Kwa alivyoona kuna watu wengi wengi hivi, Shalo akashuka.
Mm.
Kwa hiyo watu kumuona Shalo, Shalo. Kwa hiyo akamenikia makelele, unasikia? Mwanangu, nakubalika sasa hivi kinoma.
Mm.
Nikamwambia poa. Lakini mimi naumwa mdogo wangu. Ah, pole blaza, mimi kesho saa 4 tu niko hapo. Yaani nitawahi tu msiba, wala usijali. Najua unani mind lakini usini mind.
Mm.
Poa poa. Nimelala, niko usingizini, Yaani kuna vitu kama unajua, yani kama naona kama kuna kitu kinaniletea kwamba Sharo huyu hapa, lakini namuona Sharo yeye ndo hana furaha.
Kama ndoto hivi.
Umeelewa eh? Yaani katika mawazo, yani nimelala kama sijalala, lakini kama naona hivi. Mara kidogo simu inaita. Sasa hii simu inaita na niko usingizini naota au simu kweli inaita? Napokea simu Sharo. Halo? Oya, we Kitale? Naambia Ah, bwana mwenye simu hii kapata ajali amefariki. Hey. Nani? Afu navuta picha sio sauti ya Sharo. Unanielewa vizuri? Napiga simu haipatikani, napiga tena haipatikani. Tumbo likakata na kuumwa pale paka pameisha.
Nimekata.
Nikainuka nikakaa kwenye kitanda, mke wangu ananiuliza vipi? Naambia nimepata taarifa sio nzuri, lakini hata mimi kule kuumwa kwangu kote kumekata. Mara kidogo inaingia simu ya Tundaman. Kitale, uko wapi? Naambia niko home. Oya, sikia, nimepigiwa simu Sharo amefariki. Mara kidogo naanza kuona simu nyingi nyingi, watu wanipigia kina B12 kina nani. Watu uko wapi? Niko home, usitoke nyumbani mpaka tufike. Mara dakika kadhaa nashangaa gari hizo zimeingia. Ingia kwenye gari, relax. Hey, mwanangu nakuja kupigiwa simu na mjomba sasa ambaye ndo ananiambia mwanangu Sharo amefariki. Ndo ananirushia picha kipindi kile BBM ndo ananitumia picha ya ajali. Kuanzia pale nguvu zikapotea, kumbukumbu zote kidogo
Vikakati.
zikakata. Kwa hiyo kuanzia hapo ndipo nikaamini kweli Sharo amefariki. Na kwa bahati nzuri kumbe alivyoenda Tanga kabla ya safari, kwa sababu tulikuwa Tanga kabla ya yeye kurudi, alimwambia mama yake mzazi, mama, mimi hata nikifariki, rafiki wa kweli ni Kitale, ambaye ndio naweza kumwambia jambo langu lolote au naweza nikamwambia kitu chochote kuhusiana na maisha yangu.
Shida yoyote
Kwa sababu Sharo hata vitu vyake alikuwa kumwambia mamake kabisa. Sharo kanunua kiwanja, alikuwa akamwambia sitaki mama ajue, namfanyia surprise. Sharo kanunua kiwanja, Sharo kama Magomeni kaja Sinza. Kuna vitu vyake vingi yeye kipindi kile Airtel sijui nini na nini, vitu vyake vingi. Mimi ndo nilikuwa namaliza, umenielewa?
namsaidia.
Kwa hiyo hata kule wakati tunaingia Moncho alikwenda kumuona Sharo, mamake alizuia baadhi ya ndugu na watu wengine, akasema mpaka Kitale afike. Kweli nilivyoingia mimi ndo niliidhinisha kwamba huyu ni Sharo, kuna karatasi fulani hivi za kutia saini. Kwa alivyotolewa maiti yake pale, alivyofunguliwa, nilivyomuona nikajua ni Sharo, na nimepishana naye Ubungo, alivaa hivi hivi.
Maskini.
Pole sana.
Pole
Haina noma.
Sasa
maniga.
Ngoja niwaze roho yake kwa imepona sasa.
Da.
kuna maneno ambayo yalikuwa yanasikika mtaani kabla marehemu hajafariki, kabla ya kifo chake, kwamba kuna kutokuelewana kati ya yeye na wewe. Sijui yalitoka wapi, lakini labda wewe unaweza ukatuambia.
Hapana, sio kweli.
Uliyasikia hayo maneno lakini. I'm sorry maniga.
Yalivuma, lakini unajua mtu anapokufa kuna mengi tu yanaongeleka, mengi yanasikika, yaliyokuwemo, yasiyokuwemo, tutayasikia lakini baada ya mtu kufa. Lakini hakuna ukweli juu ya mimi na Sharo kugombana. Haijawahi kutokea, na wala nilikuwa sijawahi kufikiria labda yeye, lakini mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kuja kumkwaza yeye. Ndio maana hata kama utakuwa unafuatilia hii story, ilikuwa sio rahisi Sharo kufuatwa na mtu ambaye tunajua anaumwa, inahitajika milioni 25 akatibiwe, Sharo unakataa. Lakini mimi kama kaka nikahisi kabisa huyu hayuko sawa, nikamwacha. Tunarudi kutoka Iringa tunakutana na wewe Mataa, wewe bado unaenda Tanga. Wakati sisi tumerudi kwa ajili ya msiba. Mimi kama kaka nikahisi kabisa Sharo hayuko sawa. Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa sina ndoto za kugombana na Sharo. Sijui yeye, lakini na imani hata yeye sidhani kama alikuwa na mawazo hayo, kwa sababu kama ni mtu aliweza kumtamkia mama yake kwamba mimi kakaangu ni Kitale, mtu ambaye aliweza kunisaidia mpaka hapa nilipofikia. Hata likitokea tatizo lolote, wa kwanza mfuate huyu mtu.
Maskini.
Na ndio maana hata mama yake alivyofariki, ili aweze kuvipata vitu vya marehemu, ilibidi nguvu kubwa itokee kwangu.
Na baadhi ya vitu vilipatikana, labda hela zake nini, mali zake.
Ya, ela vitu vyote tulifuatilia vilipatikana. Kitu cha mwisho tu ilikuwa ni movie ambayo tushamalizana pia.
Okay. John?
Mimi nataka tutoke kwenye mambo ya Sharo tuingie kwenye tuongelee kitu kingine.
Mm.
Unafanya nani public event? Matamasha ya wazi.
Matamasha ya wazi.
Yeah.
Ya, nashiriki nikiitwa. Mara nyingi iwe kampuni.
Mm.
Ah, kwa hiyo una manage vipi? Unajimanage mwenyewe au una manage?
Na manager mimi.
Meneja yako nani huyo?
Ni kakangu anaitwa Ahmed. Ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Mhm.
Mamake na mamangu baba mmoja mama mmoja.
Ndio unasimamia vitu vyako.
Kuna
Ndo anisimamia vitu vyangu.
mm.
Hata kazi za redio kwa mfano.
Kazi za redio kama zipi?
Kaongea kama nani Kitale.
Si ndo zake wewe.
Kazi za redio kama zipi?
Eti kama zipi?
Ngoja nimsaidie John, nahisi anamaanisha hizi kazi za ambazo vichekesho ambavyo wenyewe mnakuwa mnafanya hivi kwenye redio, wewe na mwenzako Stan Bakora yule.
Mluguru.
Ehe.
Ehe, hapo ndo nataka kuja pale. Yaani walikupataje, ni wanakupataje kwa mfano au walikupataje mpaka inaonekana sasa hiyo kazi imekuwa kama kazi ya kudumu hivi.
Yaani walinipataje wao redio mpaka leo hii tuko wote?
Yeah.
Mwanzoni kabisa wakati naandaa Mkude Simba niliandaga na marehemu Sharo. Kama utakuwa unakumbuka kipindi cha nyuma kulikuwepo na kile kichekesho cha Kitale kabla ya Mkude. Ile alo, naongea na Kitale ndo mwenyewe hujakosea, hadi ile mamsha anamaliza Kariakoo.
Si
Mm.
Sio kama utakumbuka eh.
ndio?
Nakumbuka.
Baada ya ile tukaandaa Mkude, tulifanyaga kwa jamaa mmoja Mabibo kule. Anaitwa nani alifanyaga nyimbo ya Diamond alofanya na Davido, nani mtoto?
Ah, Shedi Clever.
Shedi Clever, eh. Kwa bahati mbaya yule naye kaifuta. Kwa hiyo tulivyofanya ilikuwa kama akiba ya mwaka 2013. Shalo amefariki 2012.
Mm.
Kwa hiyo alipofariki ikawa naenda kwa Shedi, Shedi ananiambia haipo. Kwa hiyo ikabidi nimtafute mtu mwingine kuifanya. Kwa hiyo tulivyoifanya sasa imeshakuwa, nikawa natafuta wapi niende.
Mm.
Mwisho wa siku nikaona sio kazi sana kwa sababu sasa hivi social network ndio kila kitu.
Mm.
Ikabidi nianze kuviachia vitu. Kuviachia wakati huo kumbe Majei naye ana ndoto ya kuandaa. Yaani alikuwa na ndoto sasa tayari ameshakamilisha ndoto yake.
Mm.
Kuna kitu kama hicho naye akawa anatafuta.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo akaandika Instagram, namtafuta Mkude pasipo kujua kwamba mimi ndio Mkude.
Eh.
Umenielewa vizuri?
Mhm.
Hata ameandika kuna mtu yuko Dodoma ndo akaona kile alichoposti Majei.
Mm.
Kupiga simu wewe.
Akanipigia simu. Kitale, ile Mkude si umetengeneza wewe? Nikamwambia ya. Kuna mtu kaandika hivi na hivi na hivi anakutafuta. Ah, nitumie jina lake. Alivyonitumia jina naingia Majei.
Mm.
Na huyu si bosi Majei huyu. Sababu ujue ni bosi wangu tokea kitambo tu kabla ya Mkude.
Mm.
Mambo mengi alikuwa ananisaidia. Mimi nikampigia simu. Simu ya kwanza usiku saa 6 hakupokea. Simu ya pili hakupokea. Ikabidi nimtumie message. Bosi, mimi najuana na Mkude.
Mhm.
Umenielewa vizuri? Asubuhi alipoamka alipokuta ile message akanipigia simu. Oya, Mkude unajuana naye? Nikamwambia ya, mimi najuana na Mkude. Kweli unaweza kumpata? Nikamwambia ya, unaweza kumpata. Tunafanyaje? Nikamwambia tumie nauli nimtumie kwa sababu yuko Morogoro. Umeelewa?
Eh.
Akanitumia, nakumbuka alinitumia 300,000. Akanambia mtumie hiyo aje afu tuongee vizuri. Yaani yeye ndo akawa anamzuka zaidi kuliko mimi. Kila muda akawa ananiforce. Kumbe ni mimi mwenyewe. Ila
Majei choo chake. Sasa
umeona?
Subiri mu.
kaigiza mjini sasa.
Umeona?
Aha.
Lakini lengo alikuwa baya kwa sababu Stani Bakora ambaye yule anaitikiaga yes, niambie Mkude unamtaka nini Mkude?
Mm. Eh.
Yule ndo alikuwa Morogoro. Ikabidi nimwambie Stani, ndoto yetu kama inaenda kwenye kukamilika na kutumia nauli, umenielewa?
Mm. Mwambie akupigie baadaye ama meseji.
Mama, nipigie baadaye mama. Ngoja niizime kabisa.
Haina noma. Eh.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Mimi nikamtumia Stani Bakora nauli, akaja. Sasa wakati tunaenda sasa naelekea kwa bosi. Umeona? Bosi alipomuona Stani tu.
Hapo kwanza uliminya bei gani katika 300,000?
Sasa lazima nimtumie.
Morogoro nauli 10,000 ilikuwa
Kwani hapa na Morogoro shilingi ngapi mshikaji wangu?
Mtumia 50 tu. Eh.
Umeona bwana? Naenda na Stani nini? Bosi alivyoniona akajua Mkude kamleta nani, Kitale kamleta Mkude.
Mleta Mkude sasa.
Kwa hiyo ikabidi amwai Stani.
Mwanangu.
Kamchangamkia Kenya.
Nikamwambia bosi, hebu acha ujinga wewe. Nikamwambia kaka ile, nilipofika pale mimi ndo nikawa naongea sauti ya Mkude sasa.
Eh.
Sasa Mkude nani? Afu Stani akanaongea sauti yake ile. Mkude hebu acha hivyo habari bwana. Kwa hiyo tukawa tunamchanganya ile. Ambia kwani Mkude hapa nani? Nikamwambia Mkude ni mimi hapa. Ah, huyu nikamwambia huyu ndo ile sauti anaofanyaga ile kama Nay wa Mitego. Da mwanangu kuna 1 2 3 nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia poa, haina neno. Huyu dogo inakuwa dogo anaishi Morogoro. Inawezekana kuishi hapa? Inawezekana. Akamtafutia nyumba Magomeni. Kwa hiyo Stani akawa anakaa Magomeni na mimi pia kuna kipindi nilitoka akaja akanirudisha. Kwamba utakuwa unaishi hapa ili pawe karibu kwa kuweza kufanya hiki kitu kwa pamoja ili.
Mm. Ndio.
Nikamwambia sawa, haina neno. Kwa mpaka sasa hivi nipo naye. Nafikiri nimekujibu vizuri. Ndio mwanzo.
Okay.
Mm.
Mi nataka tuongelee comedy.
Yeah.
Mara nyingi nikisikiza vichekesho vyako huwa nacheka, lakini saa zingine huwa sicheki.
Sawa.
Sisi wa Tanzania tuna kasumba ya kudhani kwamba kujidhalilisha kunafanya mtu acheke, ikiwa pamoja na pengine kuvaa uchafu uchafu ama kujiweka matako ama kuongelea vitu ambavyo sio relevant.
Mm. Kujichora chora humu.
Eh? Nataka uniambie wewe tofauti yako na comedians wengine, unahisi ni kitu gani?
Mimi ni brand. Wao ni bidhaa. Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri.
Wewe ni brand, wao ni bidhaa.
Wao ni bidhaa, bado hawajawa brand wala hawajajua nini wanatakiwa wafanye ili waje kuwa brand.
Okay. Nini mtu anatakiwa afanye ili awe brand?
Unajua katika soko letu la comedian kuna kitu umekiongelea. Comedian wengi wanafikiria labda kuvaa manguo ya uchafu ndio kuchekesha, au nywele kuziweka katika mazingira mabaya ndio kuchekesha,
Au kujipaka mkaa, sijui anajipaka vitu gani.
kujipaka masizi ndio kuchekesha. Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi sanaa imekuwa biashara. Unatokaje katika bidhaa kujiweka kibiashara, ujibrand ili wafanyabiashara wakutafute ufanye biashara yao? Sababu ukitaka kuchunguza sasa hivi kampuni nyingi huwa hawafikirii comedian kwamba niende labda nikamchukue fulani fulani fulani, wanaona kawaida. Ila kuna watu ambao wamejibrand, kuna makampuni yanafikiria kwenda kuwafuata.
Mm.
Sijui kama utakuwa umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri. Kwa nini uwanja mdogo?
Umenielewa vizuri.
Kwa nini uwanja wa comedians ni mdogo tofauti na wa wanamuziki?
Wanamuziki, footballer.
Mm.
Yeah.
Wanamuziki tuseme wamekubali kujitoa. Unajua sanaa ni kujitoa. Kitu chochote kile katika maisha lazima ujitoe mwanzoni pasipo kupata chochote, alafu mwisho wa siku ndipo zile pesa zinapokuja. Comedian bado hawako tayari. Yaani tunaamini kwamba sisi wenyewe tunaweza. Kumbe kila siku tunavyozidi kwenda soko la comedy linashuka. Umeelewa vizuri? Lakini wenzetu wa muziki tayari wameshajibrand, yani kuna level ambayo wamefikia kiukweli inatupa moyo. Mtu unakaa unaweza kukaa ukaiongelea Bongo Flava. Huwezi kukaa kwa watu ukajigamba kwamba comedian Bongo sijui hapana. Ukitaka kuzungumzia comedian Bongo huwezi kuwataja watu watano. Sio kama utakuwa unanielewa vizuri.
Vizuri.
Huwezi kuwataja watu watano. Na sio kwamba hao watano wengine hawapo, wapo nyuma zaidi ya 50. Ila kukaa akili yako kujua kwamba wapo, huwezi kufikiria kitu kama hicho.
Mm. Lakini uhisi kama yani wao ambao unasema watu kuwafikiria kama wapo, yani ni kama vile idea zao zinakuwa ni mtu anawaza kuwa kama Joti, anawaza kuwa kama Mzee Majuto, kama wewe.
Anaweza kuwa kama Kitale.
Yani hao 50 wa nyuma alikuja pia hata Dogo Pepe hapa tuliongea naye kama unakumbuka. Yani hamna idea mpya, hamna. Wewe kidogo umejitahidi sana kuja tofauti yani, na Mungu kakujalia tu kwa sababu tayari ulikuwa una na imeshika hiyo issue.
Mimi nafikiria baraka za baba, za mzee, kwa sababu kama utakuwa unakumbuka story yetu mwanzoni, wakati nataka kuingia kwenye sanaa mzee hakukubali, lakini mwisho wa siku alikuja alinipa baraka zote.
Mm.
Na mimi nikatumia ile fursa ya kuweza kumtoa Kitale kumleta Mkude, kumtoa Mkude kumleta Bwakila, na bado tunategemea kitu kingine kuja baada ya hawa watu, unanielewa? Lakini comedian wengine kile walichonacho hawana kingine. Matokeo yake anayemtazama Amezoea kile kitu anachukulia ni kawaida.
Kwako wewe
Samani, comedians wa mbele, okay, ni watu ambao wanaheshimika sana, watu wasafi, unajua eh?
Mm. Mm.
Watu ambao wanajua kila kitu kuhusu kila kitu, siasa, michezo, utamaduni, yanayojiri, yani everything.
Mm.
Hivyo ndo mchekeshaji anavyotakiwa awe, anajua kitu gani ambacho kinaendelea katika nchi, kitu gani kikali sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, eh? Kwa mfano kama sasa hivi pengine wangeweza kutengeneza jokes kuhusu Samatta, au sio?
Mm.
Eh? Au kuhusu asante sana, umenielewa
Mimi nimeshatengeneza. Mm.
Ushatengeneza?
Mm.
eh? Pengine labda kuhusu Magufuli, kwa sababu Magufuli ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana, kuhusu Je Utanipenda,
Ngoja baadaye utatuambia.
Mm.
kuhusu pengine Salama, kuhusu Muba na suruali zake anavyovaa, tafikiri anakaribia kuvuka mto, yani vitu kama hivyo.
Nita mm. Mm.
Lakini tumekuwa tukizunguka hapo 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 show kubwa za mtoni, au sio? Tuseme kama Oscars ama Golden Globes ama nani, mahost wanakuwaga ni wachekeshaji, kwa sababu ile ndio sehemu ya kwenda kuchekesha.
Yeah.
Lakini hapa imeshawahi kutokea na mwisho wa siku ikaonekana kama instead ya kumfanya mtu acheke kwa jokes ambazo unamfanyia Kitale, watu wanajisikia vibaya kwa sababu wanahisi kama unamdhalilisha Kitale.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa? Yaani ule utani wako unaofanya si wa kuchekesha bali wa kudhalilisha.
unapitiliza, unakuwa kudhalilisha.
Mm. Mm.
Unakuwa kama wa ukweli sasa.
Yeah? Ehe, zipo wanafanyaga hivyo hata mtoni, watu wanacheka kwa sababu pengine mtu anaweza kakuiga wewe unavyoongea ama jinsi ambavyo unakaa ama nini. Hizo ni jokes, lakini kuna vitu fulani hivi personal ambavyo hauwezi ukamgusa navyo mtu. Wewe unajuaje kwamba hapa ni mwisho wa mstari? Wewe kama Kitale.
Unajua wasanii wengi tumeingia kwenye sanaa kwa bahati mbaya, baada ya kuona kwamba baba labda kanipeleka gereji, sitaki gereji, nataka kufanya sanaa kwa sababu jirani yangu anafanya sanaa, au nimeenda shule babangu amefariki, mamangu amefariki, hakuna mtu wa kulipa ada ya shule, ngoja niingie kwenye sanaa kwa sababu jirani yangu anafanya sanaa. Kwa hiyo matokeo yake anajikuta kashaingia kwenye sanaa na ameweza kufanya kitu, ameshakuwa anafahamika, sasa hawezi kujiendeleza zaidi ya pale. Matokeo yake ndio tunakuja kwenye kauli yako ya anafanya comedy anapitiliza kiasi kwamba mpaka
Inakuwa personal.
umenielewa. Lakini mimi Mungu ameniumba kwamba najua hiki hakichekeshi na najua hiki
Kinachekesha.
Kinachekesha.
kinachekesha, umenielewa? Na comedy yangu mimi naenda na wakati kwamba mwezi huu tunazungumzia kitu gani ambacho kipo, nitakitoa katika fikra za watu wanavyokizungumzia, mimi nitakileta katika muundo wa kuchekesha. Kwa hiyo mtu kama alikuwa ajui kitu ambacho kinaendelea, atajua kupitia mimi au atajua alishakisikia. Mimi nimekuja nimemsisitizia, lakini kwa kuchekesha. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema kwamba yani comedy kwetu sisi ni rahisi, tofauti na wenzetu.
Ni rahisi.
Jua ukiangalia comedy za wenzetu kuna vitu vigumu wanafanya kiasi kama mpaka unauliza hili jamaa lilifikiria nini eti. Lakini bado hapa hapa Tanzania kuna watu wananiambia Mkude ulifikiria nini? Umenielewa? Kumleta Mkude, ulifikiria nini kumleta Bwakila? Umenielewa? Lakini kumbe ukifuatilia ni maisha ambayo yapo. Huyu mtu alikuwepo, huyu Mkude huyu. Kwa sababu Mkude ni Mruguru ambaye wa Morogoro ndani. Mtu ambaye anajifanya anajua, hajui,
Kumbe. Lakini akiwa na washikaji zake anaonekana
Alafu ni kweli, alafu ni kweli kabisa yupo.
akiwa na washikaji zake, yani mnaona kwamba katika watu huyu ndo mtu.
anajua sana.
Ila akishakuja kwa watu wengine ambao sasa wamepevuka kiakili, yani Mkude ni boya tu.
Wamefunguka, anapotea. Hiyo.
Nataka uniambie hiyo kuhusu watu wako wa Morogoro.
Mm.
Kwa nini ni kitu gani ambacho kinawafanya wao wawe wanachekesha zaidi?
Asili ya Mluguru ni mbishi kwanza, siku zote.
Yeah.
Hata kama kitu akijui huwa anataka kujifanya yeye anajua.
Mkude.
Huyo ndo Mkude. Kwa sababu Mkude anaweza kaongea hata jambo la kuhusu Rais labda Magufuli. Anaweza akasema tu kwa akili zake zikamtuma kwamba mimi ningekuwa rais mimi alo nisingefanya vile. Mimi ujue mimi na mambo yangu ya kuendesha nchi, unaweza kuleta maendeleo kwenye jamii ya demokrasia. Lakini anachokiongea hakipo, ila akikutana na mpumbavu mwenzie, maboya wenzie, wanakaa wanatulia, wanajua da, huyu jamaa kwa nini tusimpe ubunge?
Maboya wenzie.
Hiyo
Umeelewa?
Yeah.
Eh.
Hiyo yani tuseme hii sanaa yako yote kiujumla, hiyo comedy ambayo unaifanya, ulivyokuwa mtoto kuna kitu ambacho ushaiji kukifanyaga kama kituko au nini mpaka mzee kikamshtua au mama pale nyumbani au nini, kama unakumbuka hivi?
Utoto. Utoto bwana, kuna tulikuwa tunaenda kuangaliaga video, mapicha, unajua ngumi ngumi.
Alafu Morogoro kwa mambo hayo sana. Kuna kipindi tulienda bwana kucheza ubiseta, sijui ilikuwa ile sijui nini. Tukawa tunaenda kwenye mabanda yale ya kuangalia za kikubwa zile. Morogoro noma.
Sasa huko mimi sio, za kikubwa ilikuwa bado sijafikia kwa sababu nilikuwa bado mdogo.
Toka zako huko.
Twende.
Si wenyewe tuko wadogo tulikuwa tunaingia chini ya magunia yale.
Unapiga chabe.
Hatari sana.
Umeona bwana? Siku hiyo nimetoka kuangalia movie moja ya Bruce Lee. Unajua Bruce alikuwa anapigana anapigana afu analia nyau. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Akishalia nyau, aise kama kuna maadui mlimpiga kimbieni. Sababu akitoka hapo kinachofuata hapo anapiga wote. Na alikuwa na tabia nyingine Bruce, ukimpiga pap, damu zikitoka anaiangalia afu anailamba.
Anajilamba kwa.
Akiilamba baba kimbia.
Usikae mbele yake.
Siku hiyo sasa bwana tumetoka kwenye picha vizuri. Tunarudi, niko na rafiki yangu. Tunarudi. Tunakuta ugomvi njiani. Nikaingia kama Bruce. Kaingia nikawatanya pale, unajua? Nishatoka kuangalia picha tena.
Yaani
Nilivyowatanya nikamwambia, we kwa nini unampiga huyo? Kwa nini unasemaje? Nikaona huyu sana kaingia kaikanyaga. Nikajivuta nikakaa hivi. Nikaona yule jamaa kaja, pap, sio hivi na hivi, akaja mtu puta puta. Mimi nikaputa haraka, sawa.
Alafu karudi kwenye pozi lako.
Alafu nikarudi kwenye position. Nikaona yule jamaa anavua fulana. Nikamwambia unataka? Na mimi nikawa navua fulana. Sasa navua fulana, imefika hapa kaja kashika huko.
ile
Kaona leo.
Sielewi, nikapiga moja ya pua.
chezea vitasa vibaya sana.
Nilivyopigwa ya pua pale, nikaja nikasogea pembeni, nikaona damu inatoka. Nikaona ngoja kwanza nizidishe nguvu.
Mbwembwe.
Nikaangalia na mimi nilivolamba, nikasogea, yule sijui alifanyaje fanyaje, nikasikia pa! Damu inatoka tena. Nikaangalia nikalamba. Nikaenda nasikia pa! Nikaona hapa damu zitajaa. Hapa nikifanya masiara kutajaa damu maeneo haya yote.
Acha utoke mkufu.
Nikachukua tu viatu vyangu kiusalama kwa sababu inaruhusiwa. Kaeka hapa mimi safari. Fika nyumbani nikawa najiuliza yule Bruce huwa anafanyaje, ile damu ina nini?
Una mazoezi una nini?
Huyu jamaa fala sana. Anyway, subiri kidogo.
Nataka uni okay, sawa sawa.
Nataka uniambie kibongobongo hapa, unahisi comedian gani ambaye kweli unamkubali yani? Wewe kama wewe ambaye unaona anafanya kazi vizuri.
Mimi bwana namkubali sana Mpoki.
Mpoki.
Na Joti namkubali na mzee Majuto.
Hizo namba 3 yani.
Yani hizo namba 3 hizo ukiniambia nifanye nazo kazi, tuamue tufanye kitu. Hapa Bongo hakuna tena, watu wanasahau.
Sawa sawa. Mimi nataka unielezee, samahani nimekukatisha, nataka unielezee makabila, sawa, ya Kitanzania na ucheshi wao.
So
Kama ulivyosema watu wa Morogoro ni watu wabishi sana. Nataka uniambie kuhusu labda Wazanzibari. Watu wa Zanzibari ni watu wa aina gani na kitu gani ambacho ni cha kuchekesha kuhusu Wazanzibari kwa mfano?
Wazanzibari. Mzanzibari hajatofautiana sana na Mluguru. Sijui kama utakuwa unanielewa. Ukimwangalia mzee Yusufu kwa tabia kake anambacho anacho, ukimwangalia IT, ukiangalia jinsi ninavyokaa nao, afu nikijiangalia na mimi ambaye Mluguru, naona kama wanataka kunishinda, lakini kwa sababu sasa na mimi ndio desturi yangu najitahidi tuwe sawa. Umenielewa? Kwa hiyo Wazanzibari nao ni watu ambao, yani ni mtu ambaye mjuaji. Hata akifikia sehemu kuna kitu hakijui, anatafuta namna ili aweze kukufahamisha wewe unayejua, akutoe uelewe yeye anachokisema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Wazanzibari hatujatofautiana. Kuna Wazanzibari, kuna Msukuma na Mluguru ana tabia moja, lakini sio kwenye Sio kwenye ubishi sana. Msukuma kidogo ni mtu ambaye hataki kumzungumzia hivyo. Lakini Msukuma naye pia ana ushamba fulani hivi kama Mluguru. Tabia ile ya kuvua viatu wakati unapanda basi, unaingia kwenye gari, unafika Ubungo, unadai viatu vyako, unafika Konda pale, wewe viatu viko wapi? Tena uko serious ya. Viatu vyangu. Huu vipi huyu? Viatu uliweka wapi? Wakati naingia nimevua nje hapo.
Nilivua.
Aya.
Umeelewa? Kwa hiyo Wasukuma nao wanao kitu kama hiko.
Okay. Na tunarudi tena kwenye mstari wa kuchora wakati unafanya masahara na watu, wakati unatania kuhusu watu na vitu vyao personal, pengine ufupi wao ama ujasiri wao ama muonekano wao. Mstari unakuwa unauchora wapi Kitale kwamba bwana nitamtania mpaka hapa, kwa sababu nikimtania kuanzia hapa kwenda kule tunaweza tukapigana. Unakuwa unajua vipi kwamba hapa ndo mwisho?
Unajua kila kabila katika utani kuna ukweli.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Mhm.
Mara nyingi mtu unapomzungumzia kitu chake cha ukweli kwa kupitia comedy kuchekesha, huwa mwanzoni anakasirika, ila mwisho wa siku yeye anacheka.
Mm. Mhm.
Umenielewa vizuri?
Right.
Kwa hiyo huo mwisho ambao unaozungumzia wewe upo, lakini lazima umfurahishe mwishoni.
Sawa sawa. Hapo ndo ninapopapenda mimi. Yaani kwamba mtanie mtu lakini mwisho wa siku hakikisha anacheka.
Umenielewa?
Amefurahi.
Anacheka, hiyo ndo siri.
Hiyo ndo siri.
Yaani hakikisha ni awe anacheka. Hata ukiamua leo hii nataka nimtanie Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli, mwishoni ukiweka kichekesho, hata anayesikiliza mtu yoyote akicheka ujue amependa hiko kitu.
Mm. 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 Okay.
Lakini yale yale masiara ukija kuyaleta kwenye userious, atakayesikiliza ataanza kuhisi udogo, anatafuta matatizo.
Mm.
Umenielewa?
Sawa sawa. Okay.
Kwa mfano kama kipindi kile ambacho ulitengeneza ile comedy ya Alikiba na Diamond. Mimi najua sana kama wewe ni mtu ambaye wasanii wengi sana marafiki zako, unajua eh? Nataka uniambie ukweli kabisa. Kati ya Diamond na Alikiba, tofauti na ile comedy ambayo umetengeneza, wewe unamkubali sana nani?
Alikiba
Na Diamond. Wewe nani sana unamkubali? Kwa sababu ulisema sijui Alikiba njia anazopita akielekea Kigoma sijui
njia yetu moja, yani anaelekea Kigoma, mimi nabaki Morogoro.
Mhm.
Mimi
Kwa hiyo nani unamkubali sana kati ya hawa watu wawili?
namkubali sana Diamond.
Kwa nini?
Hiyo kwa nini sasa tena hiyo?
Kwa sababu Alikiba anajua kuimba kuliko Diamond.
Ndio maana namkubali Diamond.
Ndio maana namkubali Diamond.
Umemuelewa?
Mm.
Mimi nisha
Yaani kwamba una hebu endelea. Hebu rudia mjibu tena Salama. Msikilize Salama alivyosema.
Ne.
Namkubali sana Diamond kwa sababu Diamond ameweza kuufikisha mziki sehemu nyingine.
Okay. Mm.
Ila namkubali sana Alikiba
Okay.
Kwa sababu
kwa sababu
Anajua kuimba.
anajua kuimba. Unajua kuna mziki na kuna burudani.
Okay.
Mimi nishawahi kufanyaga mziki, ila mimi sio mwanamuziki.
Mm.
Mimi ni mburudishaji.
Kitale, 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 Kitale,
Kama utakuwa unakumbuka. Ili dude noma mazela, ili dude noma, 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 Kitale, Kitale.
Idude noma, idude noma, masela idude. Mteja huyo ndo anaimba we.
Wewe unakumbuka vizuri.
Mimi naijua.
Muba shabiki wako namba 1, mi namba 2, huyu namba 3.
Namba moja. Kwa hiyo kuhusu Alikiba na Diamond, mashabiki ndio wanawagombanisha. Lakini ukweli kila mtu yupo kwenye nafasi yake. Kwamba tukitaka kuuzungumzia mziki kiundani kabisa kwa wenye mziki wao, wanamziki wanaojua mziki, Alikiba atakava katika nafasi yake, Diamond atakava katika nafasi yake. Najua kila kitu kina category kwamba huyu anafaa kuwepo hapa, huyu anafaa kuwepo hapa, na kila mtu ana radha yake. Umeelewa? Diamond ni mfanyabiashara katika mziki, yani amejibrand kama mfanyabiashara, na ndio maana unaona makampuni yote wanadili na mfanyabiashara mwenzao.
Mm. Kitu ambacho sio wasanii wengi wako nacho. Kama tunarudi kule kule ulikosema kuna brand na kuna bidhaa.
Kweli kabisa kuna bidhaa ya
Okay. Nataka uniambie Kitale. Sawa? Kati ya Kitale au Mkude, yule ambaye anakaa Morogoro ni upi?
Mkude anakaa Morogoro, Anakujaga Dar mara moja tu.
Okay. Na Kitale?
Kitale amezaliwa Dar es Salaam na ni mjanja wa Dar.
Okay. Sawa sawa.
Lakini huwa namsikitikia kwa sababu kuna siku anaweza akakamatwa akapigwa.
Hao wote lakini unawafanyaga mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Ni mimi mwenyewe.
Utatuambia leo vizuri, endelea mjibu Salama.
Nataka uniambie sasa kuhusu Mkude. Yuko zake Moro huko. Kaalikwa kwenye mkasi. Jinsi anavyoaga wale wanaye kwamba anakuja.
Kwenye mkasi tu.
Sawa sawa, huo sasa sawa.
Wana nini ile bwana, nimepigiwa simu na Salama, sio? Kwamba naenda Dar na mimi naenda kwenye mkasi, kwa hiyo mtaniona Mkude Simba. Nyie ndo wanangu au sio? Oya. Una taarifa wewe, una habari kwamba Salama amenikoro? Unajua wewe?
Salama ndo nani?
Salama Jabiri amenikoro kwenye mkasi yao hiyo sasa. Naenda kuonekana, muwe makini sana, umuelewe. Unajua Mkude ni mtu ambaye haeleweki. Anaweza kukuelezea kitu, yaani ukamuelewa umuelewi, eti akwambia eti endelea endelea.
Si ndio haeleweki. Endelea, endelea.
Kashaga Mkude hivyo kwenye gari anakaribia Dar sasa hizi.
Sawa, si ndio anakuja dai hivi sasa.
Yuko kwenye ndinga hiyo.
Sasa hivi yuko kwenye ndinga.
Na Kitale sasa anamhadithia Mkude kwamba bwana we Mkude mshamba tu, mimi naenda mkasini sasa.
Si ndio hicho. Na
Inakuwaje hiyo?
Afa dogo, usinichukulie poa, uboya wako wote fanya huko Morogoro, usio hapa kidada, sisi wote ndo makamanda. Achana na mimi kabisa, au sio bwana? Mimi naenda kwa Salama Jabiri kwenye mkasi.
Hawa jamaa zako ukikutanaga nao hawakupi tafrani kama mateja hivi?
Hawa ni watu ambao nimeishi nao kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo unawajua vizuri sana.
Nawajua vizuri sana. Isipokuwa tu mimi nimetumia fursa ya kuchukua hii nafasi kuwaelimisha wale ambao wamezama katika hili janga.
Na ni wako wengi sana mshikaji wangu.
Wako wengi sana, wako wengi sana. Nakumbuka kuna siku mtu aliniuliza swali, kwa nini hautaki kufanya kitu kingine tofauti na Kitale? Nikamwambia Kitale yupo kwa sababu wale watu wapo. Na naendelea kufanya kwa sababu wale watu ambao wapo sio kama zamani walivyokuwepo. Wanapungua kwa kile ambacho nakifanya wanaona. Kwa hiyo mimi nawaelimisha. Kwa hiyo ili niache kuigiza staili ya Kitale, kwanza inabidi wale waishi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo kama watakuwa wanazidi, itabidi nizidishe nguvu ya kuweza kuwaelimisha wapungue. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kuacha kuigiza staili ya Kitale.
Nafikiri hiyo ni muhimu sana, samahani John, ni muhimu sana kwa sababu kuna watu ambao tunawajua wanatumia,
Salama, unajua
Yeah.
wengine wanafanya siri, lakini uteja ni kama usenge au kama mimba,
Of course. Of course.
Yeah.
utaficha ficha, lakini
Yeah.
mwishowe kidole kitaonekana juu.
mwisho wa siku watu kidole juu tumbo mbele, watu wanajua.
Yaani lazima tu kama ndo upo upande huu wa pili, mwisho wa siku lazima tutakustukia tu katika ongea yako.
Yeah.
Bwana mie nasikia raha kweli nikikaa karibu na sehemu ya AC, unajua hili
Unajua huyu hamna kitu tena.
toto hili tashantata.
Nini amrudia?
Tashantata.
Kashantata.
Aha.
Unajua honestly inabidi
Na mteja nikukatishe blaza. Mteja mwanzoni wakati anaanza, unajua kuna utumiaji wa aina tatu nafikiri. Wakati anaanza huwezi kumjua kama ulivyosema dada Salama. Ila mwisho wa siku kuna kitu kinabadilika hapo katika uongeaji. Umeelewa? Utamwona, oya, inakuwaje mwanangu? Shwari.
Tayari hapo kashaanza kubadilika.
Unajua mwanangu, ujue issue zingine kuna watoto wana wananichukulia mimi poa, lakini mimi sio kiivo mwanangu.
Afu wanakuwa walalamishi sana.
Walalamishi kinyama.
Bwana ulalamishi
kinyama.
Hapo sasa ingine kazingua yeye ujue, hapo anaita mashtaka.
kinyama.
Salama waambie wanao bwana, mimi sio kiivo mwanangu. Umeelewa? Mimi muda wote naweza nikazingua jela kwetu si disco. Jela disco wewe, disco jela.
Kweli? Una uhakika she?
Una uhakika kweli jela disco tukupeleke leo hii? Umeona? Lakini zile ni kauli baada ya kutumia kile kitu. Lakini mwisho wa siku huyo mteja ili akamilike sasa kuwa mteja, katika viungo vyake kuna kitu kimoja lazima kisiwe na ushirikiano na mwili wake. Huenda ukawa mdomo kuongea ile wanangu, unajua mimi sio hivyo, unaelewa? Au bega moja kushuka chini, mmoja kupanda hivi. Au wakati anatembea shingo, yani kuna kitu lazima kisiwe na ushirikiano.
Yaani lazima umeongea pointi sana yani. Mimi najiulizaga sana nikimuonaga mtu mteja, hata ukiendaga samahani, yani maeneo, kuna maeneo fulani hivi naonaga onaga sana Kinondoni hapo mitaa hii ya manyanya manyanya wale.
Mm.
Unaona kabisa kama unavyosema wewe, yani ukishuka tu hivi unajua kabisa kwamba wengine wamekaa, lakini wale wateja wanaopita.
Wewe unanichoshaga ujue Kariakoo.
Unaona kabisa huyu mteja yani kabisa anakuwa kama bega lime. Unaona kabisa anavyotembea yani.
Ushawahi kutumia kitu kama hicho?
Hapana, sijai kutumia.
Okay.
Ila mimi naishi nao.
Mm.
Ukitoka nyumbani kwangu tu nje lazima ukutane nao watu.
Mm.
Unajua ukizungumzia Kinondoni, Mwananyamala, hawa watu ndo wako wengi. Unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo mimi naishi sehemu hiyo na wajua vizuri. Najua mtu anayeanza kutumia mpaka anayekuja kuathirika mwisho ni athari yake nini. Na najua kabisa huyu hata umpeleke akatumie dawa hawezi kupona.
Mm. Na kwa hiyo unawajua pia watu ambao wanatumia lakini bado sisi pengine bado hawajaanza mdomo kwenda pembeni na nini.
Akinikaribia tu mimi najua.
For real?
Akiwa karibu na mimi tu najua.
Mm.
Najua huyu jamaa anatumia madawa.
Ngada.
Kuna mtu nishai kumwambiaga kuna msanii wetu fulani. Tulikutana kwenye show, nakumbuka ilikuwa Mwanza. Kwa bahati nzuri mimi nilikaa naye siti moja wakati tunaenda kwenye ndege.
Kwenye basi, kwenye ndege.
Nilimstukia ongea yake tu, nikamuhisi kabisa kwamba huyu mtu anatumia hiki kitu. Tulivyoshuka nikamwambia jamaa, oya jamaa, nina wasiwasi naye. Jamaa alipinga kabisa. Lakini mwisho wa siku jamaa ndo akawa mtumiaji wa madawa. Sasa hivi kaacha, lakini sijui kaacha kweli, sijui ni vipi, sijakutana naye tena.
Mm.
Ila kwa tetesi tu ameacha.
Hivi nafikiria hapa hapo, ngoja nikuulize.
Let's wrap it up.
Yeah. Unafikiri kwa nini mitaa ya Uswahilini ndo wanatumia, ndo watu wanaharibikiwa sana kiasi hicho?
Mm.
Watu wengi wanaishi kwa imani.
Au Uswahilini ndo kuna uziko, Uswahilini ndo watu wananunua sana ile unga wa bei rahisi.
Kwa sababu yani kule Uswahilini ndo unajikuta kabisa watu wengi wanatumia,
Au
Ni kweli, lakini
ila Uswahilini ndo watu wanaharibikiwa zaidi kiasi kwamba unashindwa kumuelewa ni nini.
nyumba nyingi sana yani.
Kwa nini?
Kwa sababu wanatumia makapikapi yale.
Mpaka pikapi ndio hivyo bei rahisi. 500 umefungiwa kwenye kinani kigazeti.
Heroin ile sijui inaitwa.
Zile ya mwisho kabisa yani ya kutupa.
Mm.
mauchafu uchafu
Mauchafu
Uchafu.
sio ule unga wenyewe ambao wanatumia wale madon.
uchafu yale. Mm.
Kuna zile takataka ambazo ndo wanatumia hawa watu wa Uswahilini.
Mm.
Salama, unafikiri kuna ulazima wa serikali kumtumia huyu jamaa
Ambayo inakuwa addictive, eh? Kweli?
Kwa nini?
ili kuhamasisha yani watu kuacha hivyo vitu?
Kweli. Tunachukuliaga vitu poa sana.
Yeah.
Lakini nafikiri unafanya vitu vizuri sana na Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia.
Kweli. Sawa sawa, asante.
Pole kwa msiba wa rafiki yako.
Bwana nashukuru.
Endelea kumuenzi na tunakutakia kila laheri.
Nashukuru sana.
Tuna ubao wetu pale ambao unatakiwa utuandikie mawazo yako kuhusu kitu chochote.
Ona anapotizama huo bako.
Mawazo yangu.
Mawazo yako.
Chochote.
Hata nikisema movie yangu ya sasa hivi.
Hapo utakuwa unafanya biashara afu
Alafu tena
Hapo itakuwa ni promo.
itabidi utulipe. Utakuwa unafanya tangazo la biashara afu itabidi utulipe. Ila utuambie kuhusu movie yako ya
Inawezekana pia.
kuhusu shobodundo, inaitwa
sasa hivi.
Huyu anaijua tayari.
shobodundo.
Movie yangu inaitwa Shobodundo.
Shobodundo.
Okay.
Nafikiri wiki hii itakuwa
Shobodundo.
Kwa nini umeita shobodundo?
iko sokoni. Shobodundo, kuna wanaume ambao wanashoboshobo, wanashobokea wanachokiona.
Kwa hiyo shobodundo ndio kama buti hivi au ndinga kali ndio dundo.
Ukiona king'aacho. Mfano wa kitu ambacho tumekiunda dundo, lakini dundo inayozungumziwa ni tabia ya mtu fulani.
Mm.
Najua wanaume wengi sasa hivi mawazo yamebadilika.
Kabisa.
Zamani wanawake walikuwa wanaishi kwamba wanatafuta mwanamume mwenye pesa. Sasa hivi kuna midume ipo inatafuta mwanamke mwenye pesa.
Mademu wenye mkwanja.
Sasa matokeo yake zile shobo zake zile zimekuja kumfanya ndo kuna kitu uliongea hapa kwamba kidole juu sijui nini kile.
Mm. Mm. Mm.
Kile kidole kina
Wewe uliwaita nani wewe mwenyewe? Jina lake analo.
Visantanta.
Sawa, tunakutakia kila laheri na movie yako bwana.
Kwa bana.
Tuandikie hapa neno lolote unalojua wewe, lolote tu.
Tuandikie, angalia mic, angalia mic. Hata nani, hata methali, hata kitu chochote ambacho pengine marehemu mzee wako alikuambia kikakufanya ujisikie hivyo, kikakufanya huo ndo ufutio, lakini pashafutwa, chukua chaki.
Huu ndio ufutio eh?
Pashafutwa shehe.
Yeah.
Chaki hapa rangi yoyote.
Yangi yoyote she.
Rangi yoyote.
Yote.
Neno lolote tu.
Neno lolote lile. Sawa bwana. Mimi na kitu nataka niandike.
Kitu gani?
Ndo nafikiria hapa. Wazo.
Wazo lolote.
Inaweza ikawa methali.
Inaweza ikawa methali. Ndo nafikiria hivyo.
Ndio nafikiria.
Basi endelea kufikiria, miacha niongee na Shemla.
Haina noma, haina noma. Wewe ni
Usije kumwandika Tanzania hapo.
mimi nataka niandike. Bwana, unajua wakati anaongea nilikuwa na wazo moja zuri sana rafiki yangu.
Andika tu lolote yani ambalo liko kichwani, ambalo limeingia kichwani.
Andika lolote hapo unaloliona wewe sasa hivi, lolote.
Hata jina.
Wazo tu ambalo
Sasa ukiandika jina wazo ambalo watu wanatakiwa waone, Kitale kaandika wazo fulani ambalo watu wanatakiwa wasome, jamii ione kwamba ukitukana mwenyewe tutajua Kitale katukana, lakini andika wazo ambalo unaona jamii inaangalia, kwa sababu watu wanaangalia ndio watasoma hapo.
Lolote tu.
Haya. Naandika hili neno.
Chini unatia sahihi yako hapo.
Lazima kutia sahihi?
Unaweza kuandika saini kama jina lako hivi, sio mbaya.
Sahihi utaweka chini kabisa, maliza kabisa ulivyo msemo wako wote, usipoziba ufa utafanya nini?
Hiyo utajua mwenyewe sasa.
Labda ndo mwisho wake.
Ya, okay. Weka sahihi yako chini, andika Kitale hapo.
Unaona ameweka
Kitale. Kitale ya saa yani
saini tu yoyote.
Weka saini yoyote ambayo wewe unatakiwa.
Kitale yani signature yangu kabisa au Kitale kama jina lenye lilivyo tu Kitale.
Yeah. Yoyote tu, yoyote.
Weka signature au andika Kitale kama mwenyewe unavyotaka.
Basi watu andike tu Kitale. Lakini saini mimi nafikiri ingekuwa vizuri.
Okay.
Bwana pamoja sana.
Umetisha.
Matano mwanangu.
Bana, pamoja sana Mkude Simba.
Mzuka.
Ase.
Bandugu.
Fresh sana.
Mzuka sana.
Karibu sana.
Pamoja one love.
Tupite huku mwanangu.
Bwana Samatta akafanya nini umesema?
Bwana Samatta, kuna kitu kimoja nimetengeneza kizuri kinahusiana na yeye kwa ajili ya kumpa pongezi.
Alikuwa anasemaje?
Tupite kwa huku.
Au sio? Bwana pamoja sana.
Fresh sana.